Mambo vipi? Kwa majina naitwa Dr. Marco Seni Mathias, mwanasaikolojia. Napenda kukukumbusha kwamba unapoanza kitu jaribu kumwomba Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo anakupa wewe zawadi ya uhai. Na leo kuna watu inawapa changamoto kufanya hiki kitu, au kuna watu inawapa changamoto sana kuperform vitu tofauti tofauti vya kijamii. Bwana, leo nimekuja na mada. Unajua sometimes mwanamke au mwanaume anashindwa kupata mchumba aliye sahihi kwa sababu hajafuata hatua zifuatazo. Bwana, leo nimekuja na somo linalosema ni jinsi gani au namna gani ambavyo unaweza ukapata mchumba. Yaani ni jinsi gani au namna gani unaweza ukapata mchumba sahihi au mpenzi sahihi au ukapata mahusiano sahihi kwako. Naomba unisikilize kwa makini, nitakueleza kama ifuatavyo. Jinsi ya kupata mpenzi sahihi au mchumba sahihi au mume sahihi. Kitu cha kwanza, unatakiwa ujiulize kitu kimoja. Je, wewe ni sahihi kupata mchumba? Au ni muda wako sahihi kupata mpenzi? Au ni muda wako kuwa na mahusiano? Unatakiwa ujiulize, usibabaike, jiulize. Na ukishajiuliza hivyo, fanya kitu cha kwanza kama hiki. Cha kwanza, tafuta marafiki ambao unaendana nao kitabia. Ukishatafuta marafiki ambao unaendana nao kitabia na pia marafiki wenye tabia nzuri, basi ndani ya hao marafiki utaweza kupata mpenzi au mke au mume yeyote, yani utaweza kuwa na mahusiano mazuri. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kufanya, kuwapa muda marafiki zako ambao umewatafuta, marafiki sahihi ambao umewatafuta. Je, au marafiki sahihi ambao umewatafuta utawapa muda kivipi? Tulia, anza kuchambua kwamba huyu ndo mtu sahihi ambaye naweza nikaendana naye, huyu ndo mtu sahihi ambaye naweza nikafanyaje, nikafanya mambo naye tofauti na jinsi nilivyo. Ukishafikia hatua hiyo, hatua ya tatu, kitu ambacho unatakiwa ukifanye ni kuzuia hisia zako. Hatua ya tatu, nisikilize, hatua ya tatu unatakiwa kufanya ni kuzuia hisia zako. Ni namna gani ambapo, ni hisia gani ambazo tunazizungumzia? Kuzuia hisia za kimapenzi na kuzuia hisia zozote ambazo zitamboa rafiki yako. Umeona? Ili na wewe aweze kukuona wewe ni bora. Unajua kwenye kutafuta marafiki kuna watu mnaweza mkakutana mna nia moja, na kuna watu mnaweza mkakutana, yani kuna watu tofauti tofauti ambao unaweza ukakutana nao hawapendi tabia za ajabu ajabu. Je, kitu ambacho nakusisitiza kuzuia hisia zako, sio kwamba umekutana na mtu muda huo huo unataka uanze kudate naye, au muda huo huo ushaanza kupayuka, muda huo huo ushaanza kukasirika. Je, hicho kitu kita make sense kumpata mpenzi sahihi? Kwa hiyo unatakiwa uzuie hisia zako. Umeona? Ukishazuia unaanza kuonyesha zile hisia zako taratibu, ili mtu ambaye unaweza kupatana naye aweze kukujua wewe kuinaga ubaga. Kitu cha nne, na hiki kitu ni cha muhimu sana, ni kumchagua mtu ambaye unaendana naye zaidi. Tunasema kwamba una sort mtu ambaye unaendana naye zaidi. Ni mtu gani ambaye unaendana naye zaidi, au ni nani unahisi ambaye utaendana naye zaidi? Aidha mwanaume ataendana na mwanamke yupi au mdada yupi, kulingana na kitu ambacho nakifanya. Umeona? Kuna watu nakuta wanashindwa kushusha brands. Umeona? Wanataka waolewe na watu wanaoendana nao. Umeona? Je, wewe utamchagua nani ambaye unaweza kuendana naye? Hilo ni swali tu la kujiuliza. Na kitu cha tano ambacho ni cha msingi ndo na kitu cha mwisho, mtu ambaye umeweza kuendana naye, basi huyo ndo mchague kuwa mchumba wako, mpenzi wako, na kisha mweleze ukweli, na akikubali, naamini mtafika mbali. Asante kwa kunichagua Dr. Marco Seni Mathias na kunisikiliza channel hii, channel yako pendwa. Naamini umejifunza kitu hadi sasa hivi, umejifunza kitu kizuri, na kitu ambacho nakuomba ni kusubscribe kwenye channel. Unaweza ukacomment pia, ukashare na marafiki zako, ili na wenyewe waweze kujifunza vitu muhimu kama hivi, ili wasije kukosea kuwa na mpenzi au mchumba. Wanasema chagua mpenzi sahihi, kisha mavuno yake yatakuwa sahihi. Asante kwa kunisikiliza.